Steve Nyerere ni miongoni mwa watu waliofanya kazi na marehemu Gardner G. Habash, na nimekutana naye nikasema nimuulize yeye binafsi anamfahamu vipi Gardner G. Habash, ni mtu wa aina gani? Steve, nimependa wewe uweze kuongelea kwa jinsi gani ambavyo ulimfahamu marehemu Gardner G. Habash.
Kwanza tumefanya wote kazi Clouds. Pili, miaka ya nyuma alikuwa meneja wangu. Tatu, tumekuwa wote na juzi tulikuwa Monduli kwa Mzee Lowassa, tulikuwa na G. Kiukweli tumeondolewa na mtu mwenye sauti yenye ladha. Ameondoka mtu mwenye upeo na ameondoka mtu mwenye nafasi kubwa kwa Watanzania kumsikiliza. Kikubwa kuna la kujifunza. Kujifunza kuwa na hofu na Mungu, la kujifunza kuhakikisha kwamba tunaijua kesho. Yeye ametangulia, sina la kuongea chochote zaidi ya kuwaomba Watanzania, vyombo vya habari vyote. Hivi sio kipindi cha bifu ya vyombo vya habari. Hii ni kipindi cha vyombo vya habari kuungana kumstiri mtangazaji mwenzao. Kwa hiyo vyombo vya habari vyote Tanzania, vyote ni muda wa kuungana kumstiri Gardner G. Habash.
Tukiachana kufanya kazi pamoja, kwenye maisha yako ya kawaida utamkumbuka kwa lipi Gardner? Au kipi hutokisahau kutoka kwake?
Alikuwa anajaribu kila ladha, kwenye harusi yupo, kwenye ushereheshaji yupo. Huo ndio uwezo mkubwa wa fikra wa msanii. Maana mtangazaji naye ni msanii tu. La milele mpe Bwana na mwanga milele mwangazie.
Asante sana.
Asante.